Asante, asante Dismas. Ndugu waandishi wa habari, habari za mchana. Kama ambavyo ameeleza Dismas kwamba tuliomba kufanya mkutano na nyinyi siku ya leo ili basi kuweza kuwataarifu na umma pia ujue kile ambacho nataka kukizungumza. Kikubwa ambacho tumewaitia mchana wa leo ni kutoa taarifa kwa wanamichezo haswa wapenzi na mashabiki na wanachama wa Yanga kwamba mimi kama kaimu mwenyekiti wa klabu ya Yanga pamoja na ndugu yangu hapa Hussein, ambao sisi kwa pamoja wote tulikuwa ni wajumbe wa kamati ya utendaji wa Yanga wa kuchaguliwa, ambapo sasa baada ya kuwa kuna viongozi wa kuwa klabu walijiuzulu, mimi nikawa ni kaimu mwenyekiti. Lakini sasa kilichofikia kwa sasa tumeamua kujiuzulu. Mimi kama kaimu mwenyekiti na mjumbe wa kamati ya utendaji tumeamua kujiuzulu uongozi ndani ya klabu yetu ya Yanga wote kwa pamoja. Na kikubwa kilichotufanya tufanye hivi ni kwamba nadhani siku wiki moja mbili zilizopita tulikuwa tumebaki wajumbe wanne, lakini wenzetu wawili walijiuzulu. Ikapelekea kwamba hata kama ni uchaguzi wa Yanga sasa ungekuwa tena wa kufungua dirisha, ili sasa nafasi za kujaza ni 6 badala ya nafasi 4. Sasa sisi kwa pamoja nasi tukaamua kujiuzulu. Moja ni kwamba tupishe sasa uchaguzi wa Yanga ufanyike wa ujumla na sio wa kujaza nafasi, na kwa maslahi mapana ya klabu yetu ya Yanga na soka la Tanzania, tukaona na sisi ni busara kufanya hivyo. Lakini pia ukizingatia kwamba uchaguzi wa jumla wa Yanga ulikuwa ufanyike mwakani, lakini pia mwakani kuna uchaguzi mkuu wa nchi. Kwa hiyo ni mambo ambayo sometimes kama kuna uchaguzi mkuu wa nchi, chaguzi nyingine zinakuwa postponed au vyovyote vile. Kwa hiyo tukaona kwamba tujiuzulu kwa sasa ili basi tukafanye uchaguzi wa jumla ndani ya Yanga. Sasa mchakato wa uchaguzi wa jumla usingeweza kufanyika kama sisi tungeendelea kuwa wajumbe. Kwa hiyo tukatumia busara hiyo kujiweka pembeni ili tupishe basi mchakato wa uchaguzi wa Yanga wa nafasi zote, kuanzia mwenyekiti na makamu wake na wajumbe wote nane wa kuchaguliwa uweze kufanyika. Kwa hiyo basi hilo ndio kubwa lilotufanya tuwaite hapa mchana wa leo. Nashukuru, nimwache mwenzangu naye aweze kuzungumza. Asanteni.
Alivyokwisha kuongea kaimu mwenyekiti Bwana Samuel Lukumai, leo na mimi Hussein David Nyika kwa wakati huu najiuzuru nafasi zangu zote nilizokuwa nazo, nikiwa kama mjumbe wa kamati ya utendaji, mwenyekiti wa kamati ya mashindano na mwenyekiti wa kamati ya usajili. Kwa hiyo nafasi zangu zote nimejiuzuru. Lakini nichukue fursa hii kuwashukuru wanachama wa Yanga na wapenzi wa Yanga, group WhatsApp ambao nilikuwa nao bega kwa bega katika kuiendesha timu kwa maana ya kamati ya mashindano, support zao nawashukuru sana. Lakini pia niwashukuru wadau mbalimbali wa Yanga, vile vile niwashukuru wanahabari. Mimi ni binadamu, inawezekana nikawa na mapungufu yangu, lakini yale mabaya naomba mnisamee kama niwatendea mabaya mnisamee. Lakini nawashukuru sana kwa msaada wenu mliokuwa mmenipa kwa kipindi cha kamati ya usajili. Nilipokuwa kamati ya usajili, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya usajili na mwenyekiti wa kamati ya mashindano. Kwa hiyo niwashukuru, tuendelee kushirikiana hivi hivi, tuisongeze mpira wetu mbele. Lakini pia niwaambie wanachama wa Yanga na wapenzi wa Yanga, kujiuzuru kwangu sio kwamba nimejiuzuru mwanachama wa Yanga, nitaendelea kuwa mwanachama wa Yanga na niko tayari kutoa ushirikiano kwa viongozi wote watakaoingia kwenye klabu ya Yanga. Na bahati nzuri tunajiuzuru, tumeiacha timu iko sehemu nzuri, tunaongoza ligi, si ndio jamani? Lakini pia bado tuko kwenye FA Cup na tuko stage ya robo finali.
Na tuna mechi yetu siku ya Jumamosi, na imani tutashirikiana na wenzangu ambao watakaoingia kuhakikisha tufike malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea kwa ajili ya kuchukua ubingwa na kuchukua ubingwa wa FA. Nawashukuru sana.